Makala ya pili ya kombe la kandanda la Chesang Super Cup itaandaliwa tarehe 7 mwezi Oktoba katika kaunti ya Trans Nzoia. Kombe hilo linanuia kuleta pamoja vijana katika kaunti hiyo kwa sababu ya kukuza talanta.
We are here in preparation to launch the Allan Chesang Super Cup. Na hii ni Super Cup ambayo tumeshirikiana na FKF kupanga hii mambo ya hii mchezo so that we can promote fairness kwa matimu zote ambazo zinacheza. Na raundi hii tumehakikisha ya kwamba we are including all the teams in the county. So we are including 16 teams in every ward, and we also have our ladies team, which we have 50 ladies team, na tuko na 400 teams ya men. We want to make sure that all our boys and our youths participate in this tournament. This tournament is because we have seen the level of unemployment that is in this county. Na tunahakikisha we want to keep our boys busy and also empower their talents in a way that waepuke na mambo ya madawa ya kulevya na mambo mengine hapa na pale. So we are launching the Allan Chesang tournament on 7th all the way to the 25th, ndio ile siku ambayo tunacheza finals.
Mitandaoni, mpenzi mtazamaji, nilikuuliza kauli iliyofungamana na Galatasaray na Manchester United katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Nikuuliza katika mitandao ya kijamii, naona bado mhariri wangu wa picha hajatoa hiyo nini herufi, si Galatasaray gani? Galatasaray yani ni ga a, sio ga na la. Naam, sema nasi itapitia arifa zenu papa hapa mbashara. Pia studioni nikumbushe tu naye Miriam Opon ambaye ni rais wa michezo, wana michezo walio na changamoto za kusikia nchini Kenya itakuwa wenyeji wa awamu ya riadha mashindano ya Afrika hapa nchini kati tarehe 23 Novemba hadi tarehe mosi Disemba. Tutazungumza kwa kina tu kuhusiana na maandalizi haya, mashindano yenyewe yatakuwa wapi na tutarajie nchi ngapi, na je, serikali imejitokeza kimasomaso kwa wafadhili ama serikali haijawafadhili? Unajua tena tutazungumza hayo na mengine mengi. Usiondoke, using'atuke, usibanduke. Haya ni makala ya Zilizala Viwanjani.